Safi, mambo poa kabisa.
Na bendera kabisa.
Sisi ni Watanzania na leo timu yetu ya Tanzania inacheza, lazima tuwe kitanzania Tanzania.
Na ukitazamia mchezo wa hii leo hapo baadaye unautazamaje ukilinganisha na matokeo yaliyopatikana mchezo uliopita?
Target yetu sisi kama Taifa Star, yani mechi 4 pointi 12. Tumecheza mechi 2, tumepata pointi 6 na leo tunacheza mechi ya tatu. Tunahitaji kupata pointi 9 ili tujiweke kabisa kwenye nafasi nzuri. Na hilo linawezekana sababu timu yetu imejipanga. Watanzania kama hivi unaona wameshajitokeza kwa wingi kushangilia timu ya taifa, na vijana wetu pamoja na bodi ya ligi na serikali yetu tumejipanga katika kundi letu tuchukue pointi 12 mechi 4 tuongoze kundi. Hilo halina ubishi na tutachukua, sababu Tanzania tuna hali na mali ya kucheza nusu fainali na kwenda fainali.
Una neno gani kwa wachezaji chini ya kocha mzawa Hemedi Suleiman Morocco?
Kwanza na wakubali makocha wazawa Ahmed Morocco, Mgunda pamoja na Julio na wengine wote waliokuwa katika benchi la ufundi. Wachezaji wetu wajivunie kwamba tuna makocha wazawa wa nyumbani ambao wanajua kabisa kutengeneza taifa letu na kupata sifa kutumia makocha wetu wa nyumbani. Lazima tuwape nafasi makocha wetu wa nyumbani, ndio wanaojua mchezaji gani atacheza hivi, mchezaji gani atacheza hivi, atoke timu fulani, atoke timu fulani. Ndio wote wametupa mafanikio haya makocha wazawa, na tunapenda na tunasema waendelee hivi hivi, serikali kuwachagua hawa hawa. Hatutaki kuchukua kocha wa kigeni baadaye uje umlipe pesa nyingi, wakati tuna makocha wa nyumbani wakina Morocco, wakina Julio, wakina Mgundo wana uwezo mkubwa kushinda hata makocha wa nje. Na sisi tumesema hivi, hawa makocha wazawa watatufikisha mbali.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Mtazamaji, kama